Naomba nitoe sasa sababu mikakati 20 mikuu ya kufanyia kazi. Hatutaweza kufanyia yote tarehe 28 mwezi ujao, lakini tunaenda step by step, hatua kwa hatua. Nini kifanyike? La kwanza, tunapaswa kujenga uelewa wa pamoja utakaofanya watu wote wawajibike kwa pamoja, tupate mafanikio ya pamoja. Namba moja hiyo. Uelewa wa pamoja utakaopeleka kuwajibika kwa pamoja. Uwe Mkristu, usiwe Mkristu, uwe Muislamu, usiwe Muislamu, uwe ni mpenzi wa Radio Maria, uwe ni mpenzi wa Katoliki Moshi Online, uwe wa media yoyote ile, gazeti lolote ile, media yoyote ile, uwe ni mdau wa ukereketwa, mwandishi wa habari wa utunzaji wa mazingira. Uelewa wa pamoja. Kwa hiyo watu wakafundishwe, wakaelimishwe. Namba 2, elimu ya stadi za maisha katika kukubali sasa lazima tuishi na hali hii. Sio kulalamika tu. Kuna watu wana degree za masters na PhD katika kulalamika. Yaani wamebobea katika kulalamika. Unafanya nini katika hali hiyo? Kwa hiyo watu watoe sasa, wapewe stadi za maisha badala ya kukaririshwa sekondari na vyuo vikuu kuhusu nadharia za kutunza mazingira. Otesheni sasa mimea inayostahili joto, mimea ya muda mfupi, kilimo cha matone, smart agricultural practices, matone ya maji. Lakini tatu, biashara ya hewa ya ukaa. Yaani watu wakishaotesha miti, tuweze sasa kuuza hewa ya ukaa katika maana carbon credit katika serikali, katika taasisi za dini, katika maisha yote ya jamii. Namba 4, kila mmoja, labda niwaulize na nyinyi hapa, nyinyi mna birthdays? Sio waandishi wa habari, mna birthdays? Mnafanyaje birthdays zenu? Tangu kuanzia leo sasa, nyinyi wote mlioko hapa mkawe ni mabalozi wa kuotesha miti siku ile ya birthday. Watoto wadogo wanasema birthday, nakata keki, tuoteshe miti alafu baadaye tukate keki. Sawa jamani? Birthdays, miti rafiki wa mazingira, na kuanzia tarehe hiyo ya 28 iwe ndio sera, iwe ndio kanuni, iwe ndio mila, iwe ndio desturi muhimu ya kufanya hivyo. Namba 5, ubunifu wa fursa adimu na adhimu katika tasnia ya changamoto ya mazingira. Ni tasnia ambayo inakuwa, lakini ina opportunities, ina fursa nyingi sana. Kwa mfano plastiki, kuanza kuzifanyia, kuzicollect, kuuza, kuzirecycle, kupunguza matumizi ya bidhaa za plastiki. Leo hii unakuta mahali watu wanapiga, wako sokoni au hata mihadhara ya kuuza vitu vya mapishi, vya kupikia na maloudspeaker makubwa. Ukiangalia 90% ya vitu vilivyoko pale, ukiacha vile vya chuma, ni plastiki. Sasa ni vizuri tukajiongeza. Mimi nauza vitu vyangu hapa sokoni au hapa kwenye mhadhara, angalieni sio vya plastiki au ni vya plastiki ile ambayo ni rafiki kidogo kiduchu wa mazingira. Hilo litakuwa ni kitu cha msingi. Namba 6, tuanze kupigania haki za mazingira. Leo hii watu wanapigania haki za wanawake, haki za watoto. Je, haki ya mimea, haki ya wanyama, haki ya wadudu, haki ya vipepeo, haki ya bakteria wazuri, nitrogen fixing bacteria, nani apigania hao? Namba 7, vyama vya siasa, na mwaka huu kuna uchaguzi, viweke katika zile chaguzi, zile ilani zao vipaumbele vya mazingira ili kupunguza umaskini na kupunguza zile athari ambazo ni za muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Namba 8, taasisi zote za kidini zielimishe na kuhubiri siku za Ijumaa misikitini, siku za Jumamosi na Jumapili katika makanisa na mahekalu, wahubiri au tuhubiri dhana hii ya kutunza mazingira kadiri ya Laudato Si, waraka wa kutunza mazingira wa Baba Mtakatifu Francisco. Namba 9, ninatoa rai kwa viongozi wa serikali ya mkoa na wote wanao ratibisha yale mashindano yanaitwa Kili Marathon. Nimekuwa nikipiga kelele kwa miaka mitatu minne, Kili Marathon iwe ni rafiki wa mazingira. Baada ya Kili Marathon, chupa zinazokusanywa Za takataka za zilizoachwa hata zikikusanywa ndio zinapelekwa wapi? Wale wanaokuja kukimbia kwenye yale mashindano ni kitu kizuri. Hata mimi ningependa siku ya Jumapili nikimbie, lakini mimi ni padri, lazima nikaadhimishe ibada ya misa. Labda tuifanye siku nyingine, nitakimbia na mimi. Lakini tuangalie waje zile siku mbili tatu kabla ya mashindano haya wakafundishe elimu ya utunzaji wa mazingira kwenye chuo hiki, kwenye shule hii, kwenye chekechea hii, kwenye soko hili, kwenye taasisi hii. Sio tu kuja na kukimbia na kutumia maji yetu kwenye machoo na mahoteli, wanaondoka. Ndio mkoa unapata fedha, lakini sio fedha za ambazo zinatosha kuendeleza athari hizo ambazo ni za muda mrefu. Kwa hiyo Kili Marathon ibadilike sasa iwe Eco Kili Marathon. Hiyo ni namba 9. Namba 10, vyombo vya habari na wanahabari wanapaswa kujikita sasa katika vita hii ya kumtetea mama dunia, ya kutetea uhai wa dunia, ya kutetea maisha ya viumbe hai, ya miti, mimea na wanadamu. Sasa nyinyi vijana, na mimi ni mkurugenzi wa vijana, kwa vijana sasa waingie katika desturi ya Laudato Si na kuifanya Laudato Si ieleweke, ishikike, isambazwe, iinjilishwe, ipendwe, ipelekwe kwa wote. Katika ubunifu wa usanii, nyimbo za wasanii nzuri, sio zile zenye matusi. Kuna nyimbo za wasanii hapa sitaki kuwataja, 4 5, ukiuliza mtoto hata wa chekechea unafahamu wimbo wa fulani, anaufahamu mwanzo mwisho. Lakini kutunga wimbo wa Laudato Si au hata Laudato Si inasemaje hajui. Sala ya kuombea uumbaji inasemaje? Mtakatifu Francisco alitetea, aliongea na wanyama na alituambia nini kuhusu mazingira? Hawajui. 11, mashindano na awards, yani tuzo za utunzaji wa mazingira endelevu naomba zianze kuanzia mwaka kesho. Na Mungu abariki taasisi yetu ya Kilimanjaro Consortium for Development and Environment itakuwa inatoa zawadi kuanzia mwaka kesho, mwaka wa Bwana 2026, zawadi kwa taasisi, kwa wanahabari waliofundisha, waliochacharikia uoteshaji wa miti na utunzaji wa mazingira hapa mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo mwanze kunikumbusha mwaka kesho niwaone ninyi mseme, padri, hapa tulifanya hivi, nilifundisha hivi, na 1 2 3 twende tukapate ushuhuda, upate zawadi yako. 12, sheria za uhifadhi wa mazingira zifumuliwe na kutungwa upya. Sheria nyingi zimepitwa na wakati. Nimeona kule sehemu fulani mtu amekata mti wenye miaka 100, anatozwa faini ya shilingi 20,000 hadi 50. Ukoo wote unaunganika, wanachanga zile, analipiwa shilingi 50,000. Mti ambao unakupa maji, mti ambao unakupa hewa nzuri, mti ambao unakupa furaha, unakupunguzia stresi, unakupa kivuli, mti ambao unakuletea wadudu, unaweza kukuletea asali, na mti ambao baadaye ukipasuliwa utatengeneza jeneza lako na la kwangu. Unaukata kiholela tu, kihovyo hovyo. Ni vizuri kuiongeza sasa. Kwa hiyo sheria za uhifadhi wa mazingira zifumuliwe upya, zichakatwe upya, ziwe na meno na ziwe na uhalisia. Namba 13, watendaji wenye uchu wa fedha na wabinafsi wasio na uzalendo kwa mkoa wetu, kwa nchi yetu, kwa Tanzania yetu, kwa Afrika yetu, wachukuliwe adhabu stahiki. Kama nilivyosema, wengine wapewe zawadi, wapewe awards, hawa wapewe adhabu stahiki kwa kuharibu uumbaji. Wanawaharibia watoto na wajukuu wao maisha yao. Mwaka huu kipindi hiki cha Desemba hadi Januari hadi mwezi huu unapoishia wa pili, ukiangalia hata afya ya akili ya watu hapa mkoa wa Kilimanjaro imeshuka sana. Ni stress, watu hawapati usingizi wa kutosha, watu wanahangaika kuhusu maji, watu wanahangaika kuhusu wanyama wao, mifugo yao, mboga mboga na mazao yao waliootesha yanakufa, wanakuwa stressed, wanaendesha magari, wanaendesha. Kwa hiyo hata ndoa nyingi sasa hivi ukiangalia hata mahusiano, sijui hata mwaka huu, sijui wakati ule wa Valentine kama ndoa nyingi zilipona, zilivunjika vunjika na mahusiano mengi, lakini sijui kama ni nyinyi na nyinyi ya kwenu yalipata sekeseke hizo. Ni nini? Athari hizi zimeshonana, zinaungana, zinashabiana. Kwa hiyo naomba tu niseme kwamba watendaji wenye uchu wa fedha wabadilike. Katika Jimbo Katoliki Moshi Mhashamu Askofu Ludovick Joseph Minde ameita kanisa la Mungu la Jimbo Katoliki la Moshi kuingia katika sinodi ya Jimbo Katoliki Moshi, kufanya yote upya katika Kristo, kubadilika na kubadilika katika matumaini ya kuleta pia sasa mazingira mapya. Lakini mwaka huu wa Bwana Baba Mtakatifu Francisco, mwaka huu wa Bwana 2025 ni jubilei kuu, yani tangu Kristo amezaliwa ni miaka 2025. Kwa hiyo tumealikwa wote jubilei ya matumaini, matumaini katika imani, matumaini katika kutunza mazingira, matumaini katika familia, matumaini katika ndoa, matumaini katika vyombo vya habari, matumaini katika siasa, matumaini katika kila fani, kila tasnia. Na hilo tunamuomba Mungu. Namba 14, mkakati muhimu na makini, utamaduni wa unadhifu na usafi katika nyumba, usafi katika vijiji, vitongoji, makanisa, miji, manispaa uwe kipaumbele. Mkoa wa Kilimanjaro na manispaa, mji wa Moshi ulikuwa zamani unaibuka kidedea sana. Leo hii sijui tumekosea wapi. Naomba viongozi wa manispaa ya Moshi wanaonisikia, tuunganike pamoja, turudi pale tulipokuwa. Mji wa Moshi ulikuwa unaibuka kidedea katika usafi. Ilikuwa ni marufuku kutupa taka, ilikuwa ni marufuku kuona uchafu, ilikuwa ni marufuku kutematema mate kila mahali na makohozi, ilikuwa ni marufuku kufanya chochote kile cha kutupa, sijui mtu amemaliza kula mahindi au sijui kitu gani anatupa ile gunzi au chupa kama hii anaitupa tu hapo pembeni, au anafanya chochote ambacho si cha kutunza mazingira. Namba 15, taasisi zote za kidini ziwe ni role models katika kujali, kutunza Wakristo, Waislamu, dini asilia na kuhamasisha kilimo cha matone ya maji. Namba 16, kuunda benki za kukopesha mapaa ya sola. Na taasisi yetu ya KCDE ina mchakato wa kutafuta sasa majibu au fursa za kuanzisha credit banks. Mtu anapojenga nyumba anaambiwa, wewe ukiweka paa lako sola utapewa kiasi fulani cha fedha unaweka ili paa liwe la kuweka sola ya kuchemsha maji na ya kuweka umeme. Maana sasa tunapotegemea tu bwawa sijui la Nyerere, bwawa la nyumba ya Mungu, bwawa la Kidatu, mvua zisiponyesha tunafanyaje? Nashukuru ni wazo zuri kutoka serikalini la kuongeza hizo megawati. Mimi najiuliza kama mwana mazingira, hivi mvua isiponyesha kwa mwaka mmoja, investment hiyo, uwekezaji huo mkubwa wa serikali kwa nia njema, serikali kwa nia njema, utaishia wapi? Kumbe tusaidie serikali, tusaidie jamii, tusaidie wafanyabiashara, tusaidie wajasiriamali wanaouza, wengine wanauza hata tu nani, juisi ya baridi, wanauza tu ice cream. Umeme ukikosekana huko ni shida. Kumbe tuende kwenye alternative energy sources, solar. Nimeona kule Ujerumani, nimeona kule Austria, nimeona Ulaya. Huwezi ukajenga nyumba leo ukakubaliwa, ukapewa kibali cha kujenga nyumba leo, unapewa kibali na nyumba ikae hivi na barabara ikae hivi. Sio unaingiza tu barabara inaingia hivi na mtu hawezi kutoka. Mfumo ule wa mpango miji, city planning, urban planning, unaenda kuomba pale itakuwa la nini, la sola. Vema, barabara itapitia huko, taa za barabarani zitakuwa za sola, unawekewa vyema. Itakuwa ya sijui umeme wa nini, huruhusiwi. Na sisi tufike hapo, tuna uwezo huo katika dhana tasnia ya kutunza mazingira, na ni wajibu wa kiimani kama nilivyosema pale mwanzoni. Sasa hizo benki tunaweza moja ni jina langu, kwa mfano naweza Kill Sol Eco Energy Innovative Solutions, Kill Sol Solar Energy, ya kwanza kufikiria hili jua mwisho wa mwezi halituletei nini bili. Lakini wewe leo hii ukifungua maji na nini unaona bili wa jamaa wameshakuletea bili ya maji. Lakini ukiwa na sola ambayo Mwenyezi Mungu ameumba dunia na hilo jua miaka bilioni 4.5 iliyopita, hutaletewa hiyo bill ya kwamba lipia hili jua, lipia hili sola. Ni ile tu investment, uwekezaji wa awali ndio ghali, lakini tukiweza kujiongeza, serikali kajiongeza, dini kajiongeza, makanisa kajiongeza, wanazuoni tukajiongeza, Watu wa imani tukajiongeza, wanahabari tukajiongeza, tunaweza tukaleta solutions ambazo ni kwa ajili ya vizazi na vizazi na vizazi vijavyo. Mimi naonea huruma wajukuu zenu. Hivi mlishawahi kufikiria kwamba mtakuwa na wajukuu nyie? Au mnajifikiria tu wenyewe? Gilbert na nyie wengine. Hivi wajukuu wako wanakuja kukuta maji ya namna gani? Watakuta maji ambayo ni masafi kama haya au sasa maji yenye particles particles yenye chembe chembe. Sasa niseme 17 ni mkakati. Taasisi ya KCDE kuanzia mwaka kesho 2026 itatoa sasa awards, inaitwa KCD Annual Regreening and Climate Justice Awards. Kutoa hata kama ni shilingi 200,000 au ni certificate kwa mwandishi wa habari huyu, kwa msikiti huu, kwa shule hii, kwa chekechea hii, kwa media firm hii, kwa mwanasiasa huyu, kwa kutunza na kujali mazingira. Leo hii ukiangalia majanga makuu 10 ya dunia, mega threats za dunia, la kwanza ni tatizo la uharibifu wa mazingira, la pili ni global security. Kwa hiyo ni vizuri tukitoka hapa tuone joto lilivyoongezeka mji wa Moshi. Naomba tukitoka hapa tutaenda hapo nje, nimepaki gari langu, tutanunua yai hapo supermarket, tulipasue tuweke hapo juu ya kwenye bodi, kwenye bonnet ya gari langu, utaona litakuwa kama linakaangwa. Ni kama frying pan. Ni kama ile nani kabisa. Yaani joto saa 6 hapa. Hilo yai hatutalila. Lakini nataka tu muone kwamba si kawaida. Pasua yai pap, weka hapo juu ya gari lililoko hapo nje sasa hivi, hilo yai unaona lina narudia, hatutalila maana ni uchafu. Lakini ni kitu cha kufundisha. Ni kitu cha kufundishia. Sasa hizo tuendelee kuona kwamba tuweke pia sala kwa ajili ya uumbaji. Sala za Kiislamu katika dini ya Waislamu, rafiki zetu Waislamu, rafiki zetu wa dini mbalimbali, Wakristo, wasio Wakristo, dini za asili, kuombea watu wajitambue na kutunza ulimwengu. Wajibu wetu ni kuwa watu wema wanaotunza ulimwengu kwa ajili ya kesho ya ulimwengu, kesho ya wanadamu, kesho ya wanyama, kesho njema, kesho yenye matumaini, mahujaji wa matumaini. Ndio kauli mbiu ya mwaka mkuu wa jubilei kuu ya Ukristo. Na tujue kwamba tunapaswa sasa sisi kutumia formula hii, kujitoa, commitment, kupenda tunachofanya, ku network, na tunapaswa kuwa ngangari katika kutetea hili. La mwisho, lakini sio mwisho kabisa, 19, tunapaswa sasa kila mmoja afikirie kama ninyi mtakapopenda kuwa na magari na usafiri, usianze kununua tena magari ya petroli na dizeli la kwenda ofisini. Nawaombea Mwenyezi Mungu, Rua, Ngai, Subhana wa Taala, Yawe, Omukama, Nguluvi awajalie pia magari, lakini magari ambayo ni ya umeme. Amina, haleluya. Magari ya umeme ili mwe ni mfano, inaitwa e-mobility cars. Lakini pia kwenda ofisini, kwa mfano mimi naacha gari langu mara nyingi nikienda mjini hapo, siwezi kwenda kwa gari, natembea kwa mguu, ni nzuri kiafya, lakini sitoi tena hewa ya ukaya inayobaki huko huko hewani kwa miaka yote hiyo. Unapotumia gari la e-mobility ambayo yameanza kukua ni brand duniani, basi tunakuwa na hali hiyo. Mwisho 20, tuwe mabalozi wazuri na waaminifu wa haki za mazingira. Nimalizie kwa kusema tu, utunzaji wa haki za mazingira ni pia utunzaji wa afya, ni utunzaji wa vizazi vijavyo. Tuelewe kwamba dunia imefikia mpakani mwishoni katika uhai wa kupata resources. Rasilimali za dunia zinafikia mwishoni. Limits to growth. Let us dare to know. Walatini wanasema sapere aude. Sapere aude. Jaribu kuwa na ujasiri wa kujua, wa kutambua what is going on, kulikoni, mbona hali inakuwa hivi? Watu, padri, joto limeongezeka, umefanya nini? Na mimi padri pia, mtaalamu wa mazingira, joto limeongezeka, nimefanya nini? Ni vizuri kuwasha mshumaa mmoja kuliko kuanza kusema giza jamani, hatuoni, tunavunjika, tunateguka. Washa kamshumaa kamoja, washa kasimu kamoja kwenye giza, Tutengeneze basi dunia kwa ajili ya wote. Tujaribu kuwa na mfumo ule unaitwa regenerative, dhana ya urejesho wa hali nzuri ya maisha, ya uchumi, kilimo. Na tukifanya hivyo, mwisho mwishoni tutakuwa tumefanya wajibu wa kiimani, wajibu wa kimungu, wajibu wa kikanisa, wajibu wa kibinadamu, wajibu wa kimaadili, pale Mungu anapotuambia nendeni mkaongezeke na kuitunza dunia, na dunia hii ni bustani ya Edeni, Mwanzo 2:15. Asanteni kwa kunisikiliza.